E bwana, leo nipo Kilamba, I mean hii ni Mbagala. Nimekutana na mwanangu akasema, bwana, mimi hivi huwa naviweza, wewe huwa unavinywa, mimi mwenyewe naweza nikanywa, yani havinitishii, unaweza ukaninywa na ukaongea na mimi safi kabisa, yani usione kama wewe unajiweza sana, wewe ndo mnywaji sana. Nikamwambia bwana, mimi nakuja na nakuletea, kama ukiweza kunywa utakunywa, ukishindwa hii hapa. Hii hapa, ndugu watazamaji, hii pombe ni kwamba ni iko sealed. Hii hapa iko Konyagi, iko sealed kabisa. Bwana, vipi ndugu yangu,
Bwana fresh tu ni.
inakuwaje?
Ah, kama kaa.
Unaona kama una furaha sana mwanangu.
Ah, sasa unaongea ngonjera tu ndugu yangu.
Ah, umefurahi kuona kamnyweso?
Unapiga maji tu hapo unajikuta wewe ndo mlevi yani wa taifa au vipi bwana?
Wewe ndugu yangu, umeona kamnyweso umechanganyikiwa au kwamba yani wewe umeonaje? Unaona ndo fresh, yani kwamba unaweza, yani kwamba unaona mimi ninachokifanya, unaona yule anachekesha. Wewe unaweza zaidi.
Sasa unasikia? Yaani sometime hizi, yani kama kwenye gia hapa si unaiona hii? Hii sometime hii waga napigia chapati mwanangu.
Ah, yani unapiga na goya chapati. Eh bwana, ndugu yangu nadhani mnamuona, anakwambia yule hapa ana uwezo akapiga akala na chapati. Niko Mbagala Kilamba.
Pigia chapati mwanangu.
Niko shule ya msingi Kilamba. Hebu ngoja tumpe, hebu tuone kama ana uwezo wa kupiga mbeta. Sababu hii ni kampeni ya mkono mmoja wa profesa. Hebu tuone kama ana uwezo wa kupiga mkono mmoja. Hii hapa Konyagi, hii hapa ndugu zangu, iko sealed kabisa. Hii hapa anaifungua mwenyewe. Hebu ifungue.
Shushia kama maji.
Bwana, mnamsikia huyo anakwambia hii anakunywa kama maji tu. Hebu ngoja tuone na tutaendelea tuone kama hatachanganyikiwa.
Unasikia?
Baba, utakuwa na utimamu kweli?
Sikiliza kabla sijaifungua. Yaani hapa kama mbuzi kafia kwa muuza supu.
Mtaani wamechanganyikiwa. Eh?
Unajua nataka nikuaibishe mwanangu. Hii hapa hii haijafunguliwa wala nini, mimi ndo naifungua.
Unaifungua mwenyewe.
Kama hivi nini?
Unamaliza hiyo?
Wadau si wanaona hii hapa hii.
Eh.
Ah, sasa mimi napiga ile ya kati mzee na ile kubwa, afu hii hapa kitu gani?
Hebu ngoja, hebu hizi unakunywa ngapi hizi uonekane umechangamka uko sawa?
Changamka. Hizi labda naweza nikapiga tatu au nne.
Yaani hizi tatu unakuwa umechangamka.
Nikisha kwanza asubuhi napiga moja na chapati mbili.
Yaani kama chai.
Kama chai.
Hivyo pombe yako pendwa sana, unaipenda sana nje ya Konyagi, yaani pombe unaipenda kwamba mimi hii pombe nikinywa ina haisiamki na hangover. Mimi kwa upande wangu, mimi Konyagi ni pombe ambayo nikinywa naamka asubuhi naendelea na majukumu yangu, yaani kwamba sipati hangover, kichwa kiumi, naamka niko sawa. Hivyo ni pombe gani ambayo huwa unaipenda?
Sasa unasikia hii kwenye tatu nne tano baridi.
Zile kubwa unapiga ngapi? Zile kubwa. Zile kubwa.
Ile kubwa Konyagi mimi nakufutia hizi mbili.
Kubwa mbili.
Kubwa nakufutia mbili.
Wewe ni mlevi mnywaji?
Ah, yani mimi hapo sasa sielewi, si mnywaji, si mlevi, ona
Kati ya mlevi na mnywaji, mlevi ni yule mtu anakunywa pombe analewa, lakini mnywaji ni mtu ambaye anakunywa pombe ana uwezo wa kufanya mambo yake. Wewe ni yupi? Uko kundi gani?
sasa mimi hapo mimi mnywaji yani.
Au sio mlevi?
Kwa sababu mimi sio mlevi, wewe mwenyewe si umenikuta kazini bwana.
Ukinywa pombe hiyo unaenda wapi?
Ah, mimi nikinywa pombe na mimi bado nipo kazini tu fresh yani.
Kwa hiyo unakunywa unaendelea na majukumu yako ya kazi.
Ona hapo hii pombe au maji mzee wangu? Sasa maji sio pombe.
Kwa haya maji, hebu bwana ndugu, hebu ngoja nimuone ndugu Mbagala.
Ah, maji haya. Mimi nakaa sema maji nani mate anajaa mdomoni bwana.
Ah, unaona kuchelewesha.
Maisha hii. Yaani nataka nifute nikachukue nyingine kule.
Ah, yeye naona kama hapa alipisha sura ananichelewesha.
Hii inanitisha sana nje.
Ninywe mapema kabisa.
Mimi nataka nifute alafu nikachukue nyingine.
Nyingine tena.
Nyingine kwa sababu hii hapa hainitoshi, mimi nimetoka kula sasa hivi.
Upo kazini ndugu yangu.
Mimi nashushia maji, hii ndo sasa kazi zangu ndo zinataka. Yaani sipopiga hii kazi mimi sipigi mzee wangu.
Yaani usipokunywa pombe wewe huwezi.
Yaani sina mizuka, yani mizuka hamna yani.
Unamwonaje profesa?
Sina mizuka.
Unamwonaje profesa ukimuona akiwa na mitungi yake anashika makonyagi mawili anayakunywa? Wewe unamwonaje yule jamaa ama unamchukuliaje?
Kama profesa hapo pia wewe unanitetemesha mzee wangu. Yaani kama unakuja kuja hivi si unajua eh? Yaani kama unakuja kuja kwenye 18 zangu hivi alafu ile.
Yaani kama bwana, hebu ngoja anywe huyo ndugu yetu bwana, anywe tuendelee.
Hii mimi naipiga hii mwanangu.
Hebu tuende mwanangu, hebu ngoja tuone.
Hii nishaibusti nini fresh. Wadau ting tang ting tang nini mimi naikimbiza hii.
Unagonga tu.
Si Konyagi msije mkasema maji wazee. Hii yenyewe nimeifungua mwenyewe.
Hebu sogea hapa kidogo bwana.
Hii nimeifungua mwenyewe.
Kaifungua mwenyewe, anainywa mwenyewe.
Hii Konyagi mwanangu.
Baba, sio kachanganyikiwa baba.
Spirit of the nation.
Eh?
Yaani hii mpaka mwamba huyo akisalenda akishusha mikono huyu mwamba huyu. Mimi ndo naacha.
Kwani kuna mpango wa kuja kumshusha huyu jamaa mikono?
Na huu mpango mimi nitamshusha mimi mwenyewe.
Yaani kwamba hapa atatoka yeye utakaa wewe.
Mimi naweza nikakaa mimi hapa.
Hebu twende piga tuone.
Sababu hizi unazipiga kama maji.
Hebu tuone.
Sema tusiongee sana, ngoja mimi nipige kitu.
Eh bwana, ndugu yangu huyo hapa anapiga kinywaji chake.
Hapa shule ya msingi Kilamba.
Tunapiga kilamba.
Usiangalie sije pale. Kama nakufa hivi hapa.
Eh bwana, ndugu yangu anapiga kinywaji chake hapa. Mimi niko hapa pembeni namwangalia.
Piga
Akasema profesa, wewe huwa unachekesha, hebu ngoja uone unavyofanya.
hichi hapa.
Eh bwana, mnaiona hiyo ni konyagi hiyo. Eh bwana, vipi ndugu yangu?
La bwana. Wa Tony. La ngoja kwanza. Wa nani?
Eh bwana, vipi ndugu yangu?
Ah, wa Tony. Wanasikiliza basi. Wa nani kameramani? Vipi hapo?
Ndugu yangu cameraman ndio amekuwa muone tena.
Wa Tony. Ah, unajua mwanangu leo asubuhi. Sasa nilikuwa naumwa, kumbe nilitumia dozi mwanangu, nimesahau.
Wewe umekunywa unaumwa.
Mimi naumwa, nilitumia dozi mwanangu.
Kwa hiyo leo yani hii ya maana hii ndio imekushinda kumaliza hii ndugu yangu.
Yaani ndugu yangu wewe. Da, mambo mengine mwanangu. Da, sifa zitakuja kutuua unajua.
Kwa hiyo huwezi kabisa, umekunywa hapo umetosha hapo. Ah, sisi tunaenda kazini tunaenda wapi?
Da, mwanangu hapa labda nitafute siku nyingine hapa sasa hivi hapa kama sio hospitali hapa naenda kulala.
Ah, yani uko obvious.
Yaani mwanangu tusiongee sana. Wewe yako upewe tu mwanangu.
Na haina bwana.
Da, na mama.
Kwa yule jamaa tunavyomsema profesa bwana, akishika ule mtungi anaunywa hivi, na maana tufanyaje? Tumpe heshima yake au tuendelee kupambana naye?
Ah, wewe kama vipi mwanangu wewe pewa mama.
Eh bwana, hiki kinywaji hiki hapa ndugu yangu amekunywa hajamaliza, akasema bwana anajisikia kuuma masikio vipi? Sawa moto?
Ah, mwanangu nasikia kizunguzungu hapa.
Masikio
Kuba babake. Sio poa baba.
masikio sio ya moto.
Yaani hapa kama nakuona uko mara mbili mzee wangu, sio mara mbili.
Eh bwana, alisema anakunywa hivi, ana uwezo wa kunywea, anakunywa na chapati. Sasa ndugu yangu anasema tena masikio tena amekuwaje? Ananichanganya.
Sifa zitatuua ndugu yangu.
Akukunywa hiki huwezi.
Ah, ndugu yangu wewe bana.
Hizi sasa unaweza ukanywa nne hizi konyagi.
Upewe tu ndugu yangu.
Kwa hiyo tusishindane naye yule jamaa.
Ah, wewe baba. Mimi sishindani na wewe tena.
Mimi tena yule jamaa profesa, Tonie profesa mwenyewe mzee wa vikali.
Yule sishindani naye baba.
Tunamwambiaje? Eh?
Sasa hivi mwili mzima huna nguvu mzee wangu.
Ah, kwa hapa hatuendi kazini.
Mwili mzima huna nguvu. Ah, hapa kazini naenda naweza vipi baba? Si nitakuwa na kuyanga.
Eh bwana, ndugu yangu alisema ana uwezo wa kupiga hivi vitatu.
Yaani
Amekunywa hii moja akashindwa kumaliza. Alafu anasema umesema masikio yamekuwa ya moto.
kwa sababu hapa yani moja yani haikai, mbili haikai, sijui.
Eh.
Kwanza mwanangu hapa tuko wapi kwanza?
Eh bwana, eh bwana, mtu mzee mkasema anaongea labda anaongea masiara. Huyu kijana ni amekunywa hii pombe, anakwambiaje bwana, kuanzia leo ndugu yetu profesa tumpe maua yake, tusishindane naye, tusiongee naye.
Ah, mwanangu kwanza kuacha pombe shilingi ngapi?
Kuacha pombe? Unataka kuacha pombe?
Ah, mwanangu sio poa. Hii tarumbeta nimetest huu muziki sio poa mwanangu.
Eh, hatari.
Ona kipaji baba.
Ni kipaji kunywa pombe kali.
Ah, hicho kipaji baba.
Ndugu yangu huwezi kabisa.
Ah, wewe sasa hivi mwanangu unaona atakuongea siwezi.
Hii umalizie mwanangu.
Ah, hiyo baba utaniua baba.
Nitakuua tena.
Ah, utaniua baba, hiyo siwezi mzee wangu.
Kwa hapa hatutembei, hatuondoki, hatuendi mahali.
Ah, hapa ngoja nipate kwanza upepo hapa. Yani hapa kama mwanangu, unajua nini profesa, bwana profesa.
Eh, eh,
Ah, profesa. Yaani nitafute kwanza siku nyingine bwana.
eh. Ah, leo umekunywa haka kadogo ndugu yangu, umesema vinne unamaliza haka, umekunywa hata hujamaliza tena unachanganyikiwa.
Ah, profesa. Ona sikiliza yaani sasa yaani kwanza nikalale.
Eh, eh. Ukalale tena.
Eh.
Kazi uendi tena.
Ah, kazini sasa nitafanya nini mwanangu kule kazini kule mzee wangu?
Eh.
Hapa hii imeisha hii. Yaani siku ndio isha hii.
Hapa tayari. Kwa hapa tuendelee na kitu kingine tena.
Ah, mzee wangu hapa nimejichanganya.
Eh bwana, ndugu yangu bwana, nilishawaambia watu siku zote kwamba ukimwona mtu anafanya kitu ambacho wewe huwezi kufanya, usimuige. Yaani usiseme kwa sababu ni profesa, mimi nina uwezo wa kufanya hicho kitu. Huyu bwana amejaribu kwenye hiki kinywaji na kitambaa tena kitambaa tena ulibeba? Hujabeba kitambaa?
Kitambaa changu sijabeba.
Eh bwana, ushauri wangu mimi ni kwamba Ukimkuta mtu yeyote anakunywa kitu ama ameamua kufanya kitu ambacho wewe huwezi kukifanya, usifanye hicho kitu kwa sababu hauwezi kujua mtu anafanyaje fanyaje. Na sisi binadamu tumeumbwa tofauti. Ndugu yangu, miguu tena haitaki kusimama tena.
Sikiliza, unaweza ukanichukulia hata bodaboda kidogo hapa.
Ah, tutaondoka, tutaondoka, usijali.
Yaani nirudi maskani kwanza.
Unawaambiaje watu wanaopenda kuiga?
Watu wanapenda kuiga, mtakuja kufa vibaya.
Eh.
Mtakufa vibaya.
Eh. Yaani wale kwamba bwana Tonie professor anakunywa anaweka maji, mimi na uwezo wa kuchukua nikanywa zaidi yake, unawaambiaje?
Kama maji njoo testi mwenyewe. Basi unaona kitu sealed kama nimekunywa mimi kielele kimeniponza hapa.
Wewe hapa eh.
Kama sijarudisha change hapa sasa hivi.
Eh.
Kwa babake.
Eh.
Kimeingia baba.
Hiyo imeenda.
Na hiyo imeenda.
Si ulikula lakini ndugu yangu.
Kula ni nimekula sana mwanangu.
Eh.
Nimekula sana, nimekula nyama, nimekula ugali baridi, nini konki nini. Lakini mwanangu wewe,
Hapo unajisikiaje sasa ndugu yangu? Umepiga kale ka kinywaji kako. Sasa hivi unajisikiaje? Na kakinywaji kenyewe hujakamaliza, unajisikiaje?
Yaani mwanangu hapa unajua nasikia kizunguzungu kispoti. Yaani hapa hivi kama kuna boda boda, unichukulie nikalale kidogo.
Eh.
Alafu utakuja baadaye tutaongea vizuri.
Kazini huendi tena?
Kazi gani?
Eh?
Kazi gani?
Usha Eh bwana, ndugu yangu anakwambia kazini haendi, kashasahau kama ana kazi tena. Kwa hiyo ni kwamba ushauri wangu ni kwamba ukimuona mtu anakunywa, mwache anywe. Wewe una uwezo wa kufanya kitu kingine, hebu fanya kitu ambacho unaona wewe ni cha maana, ni cha msingi kwako, lakini usiige kunywa. Ndugu yangu, hebu malizia haka bwana,
Yaani wewe unataka kuniua. Kwani unataka kunifanya nini?
malizia haka bwana.
Na labda nikuulize, wewe unataka kunifanya nini?
Eh bwana, kagoma mpaka kumalizia pombe yenyewe hii hapa bwana. Leo nilikuwa Mbagala, shule ya msingi Kilamba.
Shule ya msingi imeniponza, shule ya msingi imeniponza, shule ya msingi.
Eh. Imekuponza tena?
Shule ya msingi Kilamba.
Eh.
Sio poa mwanangu, wewe vitu vyako tukuachie mwenyewe ufanye mwenyewe. Mambo ya kuingilia mambo ya watu haya.
Hatari. Wewe huwezi tena hapa.
Ona, sia fanya mpango wa bodaboda.
Au malizie tu haka mwanangu. Au tumalizie tu haka.
Ona, sikiliza, fanya mpango wa bodaboda mimi kalale.
Ukalale. Kazini hamna tena.
Kazi gani?
Eh bwana, ulikuwa na mimi ndugu yako Tonie professor. Niko mtaani sasa hivi nitapita mtaa kwa mtaa. Wewe mwenye kuweza kwamba bwana mimi nakuweza naweza nikaja mimi nakuja mtaani kwako, nitafute, nitumie message, tuma comment, niko sehemu fulani na uwezo wa kunywa, mimi nakuja, unakunywa.
Baba mimi wewe nimekushinda.
Eh. Eh?
Wewe baba, mimi nimekushindwa. Ni kupiga mara moja hivyo ndugu yangu siwezi. Hichi hapa unaona?
Eh.
Hichi hapa labda nishinda nacho asubuhi mpaka jioni.
Eh.
Ndo napiga kidogo kidogo ndo nakimaliza, ila sasa hivi umeniponza.
Basi ndugu yangu tuondoke.
Sasa hivi hapa hivi kazini tena siingii.
Eh.
Hela ya kula usiku utanipa.